Bana mimi mama, kama nilivyokuambia mwenzako. Mimi ugali umenichosha. Hapo unavyoniona shoga yangu, naenda kwa rafiki yangu.
Unarudi saa ngapi?
Sielewi kwani mama mimi nachelewa kurudi nyumbani bana, waniuliza maswali hayo.
Ah, uende wae kurudi upike chakula cha usiku. Usiku tunakula ubwabwa. So hutaki ugali mwanangu?
Aya! Ubwabwa.
Unapenda ubwabwa wewe? Ah.
Ubwabwa na nini mama?
Eh?
Ubwabwa na nini?
Kwani mboga imeisha?
Ah. Na hizi za mchana?
Eh, hizo za mchana.
Kama ndo hivyo shoga yangu, mimi narunda kwa rafiki yangu huko, labda hata atakula visamaki. Aka.
Ah, uende wae kurudi. Kafanya nini kwani? Hem, kamchungue ndani mdogo wako. Hem, kamwangalie kafanya nini? Mpaka kaja mbio.
Mama, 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 mimi nyumba yako itanishinda mama.
Be.
Mimi nyumba yako itanishinda, itanishinda.
Kafanya nini kwani huyo bosi muelewi eh?
Kasharibu tena.
Kaiba.
Mama.
Huyu mtu mbona anatafuta matatizo mimi huyu. We Kwisa. Kwisa. Mwanangu shakuwa mwizi sasa hivi eh? Sasa kwa taarifa yako wakinifuata mimi hapa nakutaja. Usije kunitibu mtaani mimi hapa. Maisha yenyewe kwa magumu, uniweke kunipeleka polisi.
Mama, mimi naondoka kwa rafiki yangu.
Eh?
Mambo yake yake polisi mimi sitaki. Mkija mkibebwa hapa na kipenga, mtajua wenyewe.
Hasa ndio si mdogo wako inabidi naye umseme na niacha peke yangu.
Kwa mpaka nasahau hata simu yangu. Kwa watu wa polisi nitamjua.
Wewe Kwisa. Hiyo tabia mwanangu siipendi, tena ujirekebishe kila siku kuibaga wewe. Umesikia? Kupelekwa polisi sikutoi. Utaozea huko kwa sina hata hela kutoa. Mchana huu wote. Je, ungekamata huko?
Sasa bibi mkubwa anachojisaulisha nini? Yaani wewe unachojisaulisha nini? Wewe umesahau kama mimi ndo mtoto wa kiume hapa nyumbani au?
Hata kama mtu wa kiume lakini sio kwa wizi, tafuta kazi nyingine.
Mama, mimi ndo mtoto wa kiume hapa nyumbani na mimi ndo nasimama kama nguzo. Kwa hiyo yani mimi nikisema tu nilegelegee nidondoke, nitakufa na njaa hapa nyumbani.
Kabeba hata zege huko, kabeba hata michanga. Beba hata taka ndo ukaibe mwanangu.
Ah, ngoja kwanza bibi mkubwa, mimi nikileta vitu hapa uli wewe.
Ndio nakula lakini hiyo tabia mimi siipendi. Majirani hapa atanifikiriaje? Tena kama nakutuma ukaibe makusudi au? Badilisha namna utafutaji wa riziki, sio kwa staili hii.
Ngoja kwanza mama, mimi kila siku mimi naleta vitu hapa uli wewe.
Nakula ndio lakini
Sasa kama unakula mbona sasa hivi leo hii unaanza kuleta mambo swala kama haya?
sitaki uibe.
Sasa siibe vipi wakati mimi kila siku bibi mkubwa naenda huko napagamiza nikileta nyumbani hapa tunakula. Wewe unakula, dada anakula kwa sababu yangu mimi. Wewe yani wewe una kazi yoyote hapa ujue mama. Mimi ndo nafanya kazi ya kwenda kutafuta huko, nikishatafuta tafuta nikishakuja hapa na kufosia wewe na nani sister pale tunakula fresh. Sasa leo atakunambia eti mimi niache. Tutakufa njaa hapa bibi mkubwa, mimi nakwambia.
Sawa mwanangu, badilisha namna utafutaji. Mwanangu bado mdogo, nitakupoteza bure. Mimi ile inaniuma. Sio kama mimi napenda, mimi sipendi, lakini sawa, tafuta lakini sio kwa kuiba. Majirani kuja kujua itakuwaje tena kama mimi nakutuma wewe.
Bibi mkubwa, wewe usichokijua maisha ni bao la kete. Alafu halina suluhu hata siku moja. Alafu na mimi nimeamua kushinda maisha. Kwa hiyo mimi bi mkubwa ni namna yoyote ile. Yaani mimi nitaforce yani vyovyote vile. Kwa sababu mimi ndo nguzo hapa nyumbani. Nikisema ndi hapa yani wote hapa wiki ifike hapa wote tunakata.
Ukipelekwa polisi mimi sikutoi na sina hata ya kukutolea.
Sasa kama ndo hivyo bibi mkubwa kwa tunapoelekea mimi nitakuwa nakuja kuchukua vitu ndani. Naenda kuishi navyo mwenyewe.
Hata ukiniibia nani nakupeleka polisi, sikuachii.
Tutapelekana.
Assalamu alaikum. Karibuni.
Asante Dokta Wadadu, nimekuletea ndugu yangu hapa leo, anahitaji umsaidie kama mimi nilivyomsaidia.
Karibu sana.
Asante.
Sawa. Nakusikiliza. Anaitwa nani?
Naitwa Tuda.
Mama yako anaitwa nani?
Shike. Kiomba. Nipo tayari kumsaidia kama nilivyokusaidia wewe.
Asante. Kwa hiyo akinisaidia kutoka kila kitu anakaa sawa.
Sawa. Ila nina swali moja kwake. Masharti atayaweza?
Atayaweza kwa sababu tayari nimeshamueleza na yuko tayari.
Na uhakika?
Ndio, uhakika.
Nataka aseme mwenyewe.
Ndiyo nitayaweza.
Tuda Amina, una nyota nzuri sana. Nyota yako ni ya kupata. Nyota yako ni ya mafanikio. Ila hakuna mafanikio yenye njia rahisi. Hata wa matajiri wote unaoona katika ulimwengu, kuna njia ambazo wanapita mpaka kufika pale. Hakuna shortcut katika maisha. Cha kwanza ni kupambana kwa mwanadamu, sababu sisi wote tulizaliwa katika daraja hili, ila tunatofautiana juhudi za upambanaji. Kama hivyo leo umenyanyua mguu wako umekuja hapa kwangu, ila ili uweze kufika katika hayo mafanikio ambayo unahitaji, unahitajika upoteze mtu mmoja kati ya wawili.
Sijaelewa, yaani nitoke nyumbani nikaishi peke yangu au nitoke na mama kaka ahame au mama ahame tubaki na kaka nyumbani.
Tuda, unahitajika kutoa kafara ya damu ili uweze kufanikiwa. Atakiwa apotee mdogo wako, afe au afe mama yako mzazi, na hiyo ndio njia rahisi. Karibu.
Yaani nimuue mama mdogo wangu? Ah, mimi siwezi. Mimi siwezi. Mimi siwezi.
Sifukwe, umekuja kunijaribu. Watu gani unaniletea hapa ofisini kwangu? Sifukwe, njia ya mafanikio sio njia nyepesi. Njia ya mafanikio ni ngumu sana. Hivyo unapopita katika njia hiyo, angalia watu sahihi wa kupita nao. Vinginevyo hata wewe unaweza kuwa hatarini.
Dogo vipi? Mbona umesizi? Una shida gani?
Mimi niko poa sister, vipi?
Ah, nakuona umesizi mwenyewe ni yechu.
Mimi nipo bwana, vipi? Naona umetoka mihangaiko huko sasa.
Kama unavyonijua sipoi.
Au sio?
Bwana ulinikera ndio maana nikaondoka.
Mimi ndo nimewakera nyie au nyie ndo mmenikera mimi?
Kwani unajua ulichofanya au mpaka nianze kuhadisia ni majirani wasikie? Wewe umeona umefanya sawa? Mdogo wangu unazingua. Yaani unafeli kabisa.
Sasa mimi nani anazingua?
Wewe.
Au sio?
Ndio ndo unazingua.
Mimi nazingua vipi wakati yani dada mimi na force kila kitu hapo juu nyumbani. Nikisha force nikija hapa tena mazingira nini na nini naanza kuniambia oh mazingira unaofanya acha. Nikiacha unadhani hapa tutakula nini? Tutakufa na njaa hapa.
Kwa mazingira hayo.
Kwa hiyo mimi nikileta wewe uli.
Uache kazi ya wizi sio nzuri.
Wewe ukipigwa panga, ukipigwa nini, nani atakayeumia?
Sasa
Atakayeumia ni sisi tunayokupenda. Wewe mdogo wangu ukifa hapa mimi nitabaki na nani? Ah, unazingua bana dogo, acha wizi.
sio hivyo bwana. Nyinyi ndio mnazingua bwana.
Nyasa, nataka useme nini?
Haya, mmeniambia wewe mazingira yako usifanye nini na nini. Ah, nimetulia sasa. Sina chochote hapa cha kufanya, yani ge basi hapo mazingira amenikakinde. Sielewi chochote hapa.
Ukakinde nini?
Mazingira ya msosi mimi sielewi.
Yaani wewe kutoa buku kanunue unga na dagaa za 500 unashindwa.
Sasa buku nalipatia wapi? Mshaanza kunisimanga pale. Oh, ukirudi sio na nini, ya buku nalitolea wapi?
Mwambie mama yako atatoa. Mama yuko wapi kwanza mama mishemishe?
Ah, bibi mkubwa wako katoka. Sio unamjua tena bibi mkubwa wako kama wewe yani, mzee wa eka eka.
Mama jambo. Yeye mama kanizidi jamani. Yeye anataka kama vya kurisi wewe na mama.
Eh?
Hamtulii. Yaani sijai kuja nyumbani nimkose nikukute wewe. Nikimkuta mama wewe haupo. Nikikuta wewe mama hayupo. Yaani si mna hii nyumba hii.
Sasa mimi na wewe nani? Yaani wewe ndo kama mama yako mzee wa eka eka. Wote nyinyi ndo wale wale mnafanana.
Sikiliza nikwambie mdogo wangu. Mdogo wangu mzuri naye kupenda. Kuna kitu sasa
Ah, vipi wewe mwa chekecha mimi? Yaani kwanza ujue leo mimi sikuelewi ujue.
kumbe upendi mimi nicheke. Sina kitu nataka nikuulize.
Hamna, ehe.
Alafu kitu hiko ni siri yetu mimi na wewe. Unamjua tena mama, ukimwambia mama yako unamjua, lakini mama yako ataanza kuongea hapa itakuwa sio. Yaani wewe hapo, wewe hivi wewe unaamini katika mambo labda ya ushirikina, ya uganga, yaani mambo ya uchawi uchawi? Sasa mbona unanishangaa mimi nakwambia?
Ngoja toa mkono kwa.
Sasa mbona unanishangaa?
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Yaani usitake niamini hiki ninachokisikia. Kwamba Sister wewe siku hizi unavuta bangi.
Kumbe wewe una adabu. Mimi navuta bangi, yaani mimi nakwambia vitu vya muhimu afu unaniambia mimi navuta bangi, dogo unazingua.
Wewe unavuta bangi wewe. Kwa sababu haiwezekani tu toke zako huko uje hapa eti oh Kwisa unaamini ushirikina. Hii! Alafu kwanza yani sijakuelewa elewa vizuri. Yani hilo swali kwani dada, ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza, sio yaishi, ushanitibua.
Sawa basi yaishe basi.
Kwani dada, wewe uelewi sisi tumelelewa katika mazingira ya dini au? Mimi mwenyewe nafanya mazingira naiba, sio nakaba, sio na nini. Sio kwamba napenda. Yaani sio kwamba napenda kabisa.
Ongea taratibu, sio kama ugomvi sasa mpaka tuwaita maji. Ongea taratibu niambie.
Sio kwa ita majirani bwana, mimi ushaniuzi. Mimi nafanya mazingira sio kwamba napenda, yani naumia mimi mwenyewe. Sema ndio hivyo sasa nyumbani na nadhani mazingira ya kula hamna, afu mimi ndo mtoto wa kiume. Kwa lazima ni force kwa njia yoyote. Yaani situation uliyoleta hapa unajua mimi sikuelewi. Na unaniuliza mimi eti unaaminije ushawahi kuniona mimi niko na ilizi hapa nyumbani au? Eh? Au mfukoni ushawahi kuchukua nguo zangu siku nyingine nguo zangu unanifulia. Umeshakuta nini ilizi mfukoni? Mimi mwenyewe sipendi.
Nishaanzisha kelele tayari. Yaani mimi nauliza vitu vya muhimu unanipigia kelele. Nimekuuliza uli uniambie ndio au hapana. Sasa mambo ya kelele tunaanza kupigishana kelele una maana yake nini sasa? Yaani hujawahi kuuliza kitu kistaarabu, mjibu mwenzio kistaarabu. Kwani lazima upige kelele sasa? Ah.
Sio ngujibu kustaarabu. Yaani ujio wako unaletea hapa mimi yani sijauelewa kabisa.
Yaani mimi nikikaa na wewe hapa dakika mbili nyingi tumegombana, dakika mbili nyingi hatujaelewana. Bora hata niende kwa shoga yangu anaweza akanishauri kitu, lakini sio wewe.
Tuda. Da. Huyu dada yangu siku hizi nishaanza kuwa na wasiwasi nayo. Na ndio maana mimi nikienda kufanya mazingira yangu, mara kidogo nimekoswa na panga. Mara kidogo gari limekosa kunigonga. Afu leo tena sister anakuja anauliza masuala ya ushirikina.
Bwana Dajaki. Samahani mwashoga yangu, nimekukuta kule, najua mko na mambo yenu, mnaongea labda na ndugu zako, ila nimeshindwa kuongea pale kwa sababu ila samahani bana. Dajaki, naomba nikuulize kitu. Hivi unaamini katika mambo ya ushirikina? Yaani labda mambo ya nini watu wameroga, si kurogana nini?
Naamini ndio.
Unaamini? Sasa yani hapo sijaelewa, yani labda yani umeamini vipi yani labda Mtu kamroga mtu au vipi yani? Yaani labda mtu kapata hela.
Naamini kwa sababu hayo mambo mimi mwenyewe nimeshafanya na nimefanikiwa. Mpaka unaniona hapa. Mafanikio yangu nimepatia kwa mganga. Labda nikuwekee mfano mimi ili nikutoe hofu. Mimi hapa unajua niliumwa. Yaani niliumwa, yani nikaa sitamaniki, mwili wote ulijaa mapele wote huu. Kila mtu alikuwa ananikimbia. Dawa zote hospitali nimemaliza. Nikaulizia kwa rafiki zangu, wakaniambia mganga yuko sehemu fulani. Ikabidi niende kwa yule mganga. Nilienda kwa mganga, kabla mimi sijamuelezea yeye mwenyewe akaniangalia, akaniambia hili tatizo sio la hospitali, tatizo ni la kurogwa.
Acha utani basi na mimi Dajaki. Hapo ikawaje hapo?
Kweli? Sasa nikamwambia mganga unanisaidiaje? Akaniambia hapa mimi nitakutengeneza utakaa sawa, lakini lazima nikupike chungu. Sasa mimi nikajiuliza, hata nipika chungu? Ina maana ananipikaje? Hapo najiuliza mwenyewe, simuulizi mganga. Kwa hiyo mimi nikawa namwangalia yule mganga anavyofanya, na kweli akanipa zile dawa zake nikatumia nikapona. Ndio maana sasa unaona niko hivi, ngozi yangu imekaa sawa.
Kwa hiyo Dajaki ukaenda ukanunua kuku afu ukapona. Yaani unataka kuniambia ukapona kabisa? Hizo hizo hujatumia hata dawa za hospitali?
Sijatumia dawa za hospitali.
Aha. Ah, kumbe. Kwa hiyo kumbe Dajaki ndo maana nyie kwenu mna hela hela mli dagaa eh? Kumbe nao uliroga.
Maisha sasa hivi si kilele mama.
Ah, basi tutaonana baadaye shoga. Ngoja mimi niwahi mara moja na tutaonana sawa?
Sawa, lakini
Mama, mimi kuna kitu bwana nataka nikwambie bwana.
Kitu gani niambie mwanangu?
Bwana unajua mimi nishakuwa mkubwa au vipi? Kwa hiyo nilikuwa nataka nichomoke hapa niwaache na sisi.
Sasa utakaochomoka unataka kwenda wapi? Utaka kapange chumba?
Yaani kwamba bibi mkubwa mimi ndo naondoka hapa nyumbani, yaani kwamba naenda kujitafutia mwenyewe maisha yangu.
Una kazi gani ya kwenda kupanga chumba unaenda kukaa kwa masela wenzio huko tena huko? Ukazidi kuharibikiwa mimi nipate hasara.
Sio kwa masela, yaani mimi najua mwenyewe naenda wapi, lakini hapa kutoa toa hai nini nitakuwa nakuja. Sio kwamba ndo nakimbia. Mimi hapa nitakuwa nakuja.
Sasa usipona mimi mama yako unapokwenda utamwambia nani? Mimi hata kafana ukiondoka nijue mwanangu unaenda wapi.
Kweli mama, mimi ndo maana nikaja kukwambia wewe. Na ndio maana nimekuja kukwambia wewe kabisa bwana mama, mimi hapa nataka niwaache wewe na dada.
Sasa niambie unaenda wapi? Na hata nikikata watu wakija kuniuliza hata ndugu zako, jamani Kwisa yuko hapa, je mwanangu kaenda sehemu fulani. Hata nikiwa na shida naye najua nikija sehemu fulani mwanangu nakukuta. Uweze kuna mama mimi naondoka unapoenda kujulikana kweli.
Sasa bibi mkubwa, mimi nimeacha ziwa lako, sembusi kuacha hii nyumba na dada.
Hiyo kauli tena jirekebishe tena ukome. Sitaki hata kusikia. Kuwa na adabu, mimi ni mama yako. Umesikia eh? Ukiwa na vijana wenzio ndio wajibu maneno hayo, sio mimi.
Dr. Mwadabu, mimi hapa hivi nimekuja, nimekubali. Yaani ndio maana niko hapa hivi.
Umekubali kutoa kafara ya damu?
Ndio.
Kafara inahitaji unayempenda zaidi kati ya hao wawili. Bado nina swali tena kwako. Unampenda nani kati ya hao wawili? Yupi unampenda zaidi?
Mimi hapa nampenda sana mdogo wangu Isa Kwisa.
Hakikisha utakapofika kwenye mafanikio hayo, mimi ndo nakuwa wa kwanza kunikumbuka. Tofauti na hivyo, maisha yako yatakuwa hatarini.
Sawa.
Kurara urara matso matso. Po tsungura na kuragiza ukare. Kumbe kwa bwana Tuda. Ukare zindiko. Tsungura. Tsungura kurara. Ukapige filamu hiyo. Tsungura. Tsungura na kuragiza kwa Tuda. Tuda ronda mafanikio. Tuda anaronda kare mcheto unang'anika. Tuda. Ukaba mafanikio. Shika. Umesema unampenda zaidi mdogo wako kuliko mama yako.
Ndiyo, nampenda huyo mdogo wangu Sakwisa.
Si ndio huyo unamuona hapo? Huyu si ndio unamtoa kafara?
Ndiyo, nampenda huyo mdogo wangu Sakwisa.
Choma. Choma kisu. Choma.